Ukisikia hilo neno password ama nywila ama neno siri ambayo ni imara ama madhubuti ambayo mtu hawezi kuhack, ina sifa ngapi?
Password inatakiwa yani iwe sio kwamba yani unaandika labda 1 2 3 4, kila yani mtu anajua kwamba watu wengi wanatumia password kama hivi. Password yako inatakiwa iwe ya tofauti kidogo, yani unatakiwa uchanganye maybe namba zile au maneno, yani utumie neno ambalo ni gumu, usio ukatumia zile password ambazo ni local, kila mtu ameshazizoea.
Maanake kuna ile kufungua account ukasahau password, alafu ukaomba website ikukumbushe, hiyo haitakiwi.
As you say, password ni secret yako mwenyewe, sio kwamba umwambie mtu my password is this, inamaanisha hata day ingine anaweza kaingia kwenye akaunti yako.
Kama mfano unaweza labda kitu fulani ukaweka password nyingine, kitu fulani ukaweka password nyingine, inakuwa hauna password maalum.
Kwa hiyo kwanza kabisa tunashauri password unayotumia hakikisha kwamba ni imara, na tunaposema imara maana yake kwanza ni ndefu, at least iwe na maneno kuanzia 8 mpaka 16 na zaidi ukiweza. Lakini namba mbili, hakikisha umechanganya kama alivyosema mmoja wenu, namba, maneno makubwa, madogo, herufi hizi za wanahitaji characters zile kama jumlisha nini na kadhalika. Lakini vile vile huo unabadilisha baada ya muda fulani. Watu wengi huwa tunaweka password tunafunga mlango, story imeisha. Tunashauri umechelewa sana siku 72. Baada ya siku 72 jaribu kubadilisha, weka nyingine ngumu kama ile ya mwanzo, lakini zisifanane. Lakini swala lingine, unapotumia Instagram, Facebook, TikTok na wenzake na emails na nyingine, kila moja iwe na password yake, ili mmoja ikikamatwa wenzako wengine nyingine ziko salama. Sawa? Lakini lingine tunasisitiza hizi password tunazozitumia ni neno siri. Hatutegemei uanze kuwapa wenzako, si ndio? Usije ukachukua leo nasema ngoja nimpe rafiki yangu anishikie ama niandike hapa ama nini, iwe siri yako. Sawa? Alafu lingine kama alivyoeleza pale, tusiwe na ile tabia ya kuruhusu zile sites zitukumbuke, kwa sababu wakati mwingine kifaa chako kinaweza kikaibiwa, sio? Ikiibiwa kwa sababu tayari ile kifaa kinakumbuka hiyo password, basi inaweza ikazichukua. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni swala la password. Na ninachosisitiza kwenye hili ni kwamba hapo ndio mwanzo wa kudukuliwa. Kwa hiyo unavyotumia hakikisha kwamba password yako imekuwa siri yako na ushare na watu wengine.